Saidi Mpiluka, habari za siku nyingi bwana.
Safi kama kawaida.
Hongera sana kwa kunenepa.
Ah, kunenepa kawaida tu.
Toti mambo sio mabaya. Vipi kuhusiana na ile bendi yako ya tradition?
Traditional. Traditional ipo tu, ila tu mambo yamekuwa mengi kwa sababu niko sehemu nyingi. Naweza nikasema kwamba mimi ni mwalimu, lakini katika walimu wangu unajua mimi nimesoma Bagamoyo mara mbili. Kwa hiyo damu yangu kabisa ni traditional ngoma. Yaani huwezi kunibandua sehemu kama hiyo, kwa sababu ndio nimefanya hiyo na kwenda nje narudi na vikundi vingine vyote, kwa sababu mimi napiga muziki yote. Bongo Flava mimi narekodia na warekodia. Taarabu ndo kabisa kabisa, na kwa Mama Khadija Kopa ndo mpigaji wake hasa, na nikipiga nyimbo yake yule mama, kwa kweli yule mama anafurahi kabisa.
Unakumbuka ushapiga nyimbo ngapi za Khadija Kopa ambazo ziko mjini sana?
Kuna mjini chuo kikuu, kuna Ajenda Eka, alafu kuna unajua mara nyingi sana Top in Town, yani nyingi nyingi tu, TX, TX,
Top in Town, Tex Mpenzi. Kwani Tex Mpenzi original au fake?
hiyo kuna original ipo kabisa hapo. Sasa tuliipiga.
Ile ya mwaka 92 ile.
Tuliipiga sisi, niliipiga mimi.
Ile ya mwaka 92. Kwani wewe tangu kipindi kile cha Black wewe upo?
Niliipiga mimi. Tangu mwaka 92 mimi nipo, nimetoka pale 94 KJ jeshini, nilikuwa pale nikatoka pamoja na kina Komba, tukaja kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye kikundi cha CCM. Kwa hiyo niko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sibagui kote kote kule mimi nipo tu. Bahati nzuri sasa hivi nimepumzika kidogo nyumbani na nimestaafu. Sasa
Umestaafu Toti. Kwa nini?
sio kwamba nimestaafu tu kwa mama, nimestaafu kwa mazingira fulani ambaye nafahamu mimi. Siwezi nikaelezea zaidi, lakini wasanii wanajua na viongozi wanajua. Lakini hapo hapo ibidi nirudi tena. Nimerudishwa tena. Kwa unajua ukirudishwa tena ina maana una mambo fulani hivi. Unajua wazee kama wazee, yani nina touching fulani hivi ya kuweza kuwasaidia, nina kitu cha ziada.
Una kitu cha ziada.
Kwa hiyo ninawasaidia watu wa TOT na wasanii wenzangu wengine. Kwa hiyo nimerudi pale. Mimi sio mwajiriwa sasa hivi.
Kwa nini katika kurudishwa na Bibi Mwanamtama labda ambaye naye
Mwana hiyo sasa, hii siwezi kujua ni kitu gani, lakini mimi kama mimi nimerudi kama mimi, na niliulizwa bwana, hivi unaweza ukaendelea na kazi bwana, tusaidie tuwe pamoja. Maana mama Hadija ndo alionifanyia mpango wote mpaka mimi nikalipwa fedha. Mama Hadija akasema vipi? Twende tufanye kazi bwana. Nikasema mimi siwezi nikakukatalia, nadhani swala hili lilikwenda mpaka kwa viongozi. Basi mimi ndio nimerudi, nimekuwa kama vile dewaka. Yaani sio dewaka, yani kwa sababu mimi silipwi, yani kwamba nikiwa na kitu fulani naweza nikaenda kufanya kazi na aga kwamba mimi naenda kufanya kazi sehemu fulani, au kama niko TOT naenda kwenye kampeni, au kuna kazi fulani ya viongozi naenda kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo nipo kote kote tu yani.
tunakuona sasa ukiwa katika bendi mpya ya Mtamba Modern Taarab. Tutarajie nini?
Unajua kutarajia, kwa sababu nina imani kabisa nilipoweka mimi mkono wangu lazima patakuwa na kitu kizuri, kwa sababu hata mama Hadija anajua kabisa kwamba Mpiluka mpigaji mzuri, sina tatizo, mwongeaji mzuri. Nadhani kwa wasanii wote wanajua, japo sio mwanamuziki mkubwa sana, la, sina jina kubwa, lakini mkono wangu nauamini sana kwa nyimbo zozote za nyimbo za taarabu zinazopigwa hapo kwa Mtamba na Mungu, nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ukiwa na ile Mpiluka yako ya tradition ile, ushawahi kurekodi?
Ile nishawahi kurekodi kwa sababu bado sijawekea mpangilio, lakini na imani kwa Mtamba na Mungu nitaileta, nitaipiga. Kwa sababu kwa Mtamba na Mungu ile tradition naileta kwa Mtamba na Mungu nitaipiga, alafu wananchi wataipokea, kwa sababu mimi napiga makabila yote.
Lakini unaonaje? Ni kama vile hii ngoma za asili zimepoteza msisimko.
Ngoma za asili zimepoteza msisimuko kutokana na, unajua zana ya kwetu sisi wa Tanzania. Unajua kuna kitu kudharau chako, kwa sababu leo nyimbo ya Mtukuzi ikipigwa hapa watu wanaipenda, hata sisi wenyewe tunaanza kupiga, lakini chetu sisi wenyewe wa Tanzania, yani uasili wetu watu wanadharau sana, yani unapenda kitu cha nje kuliko cha kwako. Lakini mimi hiyo sijali kwamba mimi eti kwa sababu unapiga nyimbo za traditional za nyumbani, sindimba, kuitafiti sindimba nini na nini, Zile ngoma za asili kuzitengeneza vizuri upate mziki. Lakini sasa watu wanadharau, wana sasa hiyo sio. Lakini ukileta nyimbo ya Mtukuzi inatakiwa. Ukileta nyimbo ya Afrika Kusini wanaipenda. Wakileta nyimbo ya Afrika Magharibi huko inapendwa.
Makilikili.
Makirikiri inapendwa. Lakini nyimbo zetu, ngoma zetu watu hawazipendi. Lakini sisi, mtu akitengeneza traditional, kwa mfano mimi Mpiruka nimetengeneza traditional na nyimbo zipo kabisa ambazo hata hotelini ukienda utakuta kuna masaninga. Hiyo masaninga mimi nimefanya, nimeenda mpaka Ulaya, nimeenda Dubai, nimekaa sana, nimeenda Oman, nimeenda Urusi na Misri nisema. Na kwa sababu hiyo ya traditional, na ndio maana nasema traditional siwezi kuiacha. Na kuna wengine wakina dada wanacheza ngoma kina Sijali nani wanaenda China huko nashirikiana, wako hapa hapa. Lakini na imani kabisa kama nikipata msimamizi mzuri wa kuweza kuangalia mambo ya traditional, kwanza uwezo wa kutunga nao, uwezo wa kupiga traditional, naweza nikasema ni mzee wa music ya kiasili, yani mpigaji wa music ya kiasili Tanzania hii. Yani kama wako watano basi mimi mtu wa pili au watatu.
Umesema hapo kwamba umekubali kwamba muziki wa asili umepoteza msisimko kwa Watanzania. Sasa wito wako kwa wasanii kwamba ni nini kifanyike ili kurudisha msisimko huo?
Yani nini kifanyike? Kwa sababu kukataa chako ni utumwa yani. Yani nawaomba viongozi, kiongozi yoyote wa ngazi ya juu, mambo ya kiasili, yani uasili. Hata ukiona mtu mgeni akitoka kutoka nje, inapelekwa ngoma uwanjani. Kwa sababu gani? Uasili wetu uonekane pale. Hakuna anaenda kuimba nyimbo za ajabu ajabu pale, inapelekwa ngoma. Ndio inachopelekwa pale. Kwa hiyo naomba viongozi wakae tena vizuri. Sisi wenye ujuzi wa kuweza kupiga nyimbo za traditional tunatengeneza nyimbo kama wanavyotengeneza wale wa Afrika Magharibi, ili kuleta heshima katika nchi hii kwamba kweli Tanzania kuna ngoma na kuna matraditional yanapigwa kweli kuleta heshima ya Tanzania kama Mtanzania. Na mimi nikisema hivyo, ipo alama, yani nyimbo ipo inayoonyesha hivyo. Ipo. Kuna ya chama na kuna ya kwangu mwenyewe binafsi. Ikionekana wasema kweli yule Mpiruka ile ni traditional kweli. No, lakini sasa sijampata mtu ambao kunisukuma mimi tangu enzi ya Komba. Tangu enzi ya Komba nilikuwa natengeneza hivyo na nyimbo za Kikuria, Kiborogwe. Unaona? Tulipeleka Kiborogwe, nyimbo ya Kiborogwe tulikwenda Ujerumani. Tulishinda kabisa nyimbo ya Ujerumani. Ujerumani tulivyoenda tulishinda kwa sababu ya nyimbo ya Kiborogwe. Na mtunzi nilikuwa na mimi, na arrangement yote nilitoa mimi. Mpaka sasa hivi hiyo nyimbo nikiipiga hata Mkuria, nikipiga kwenye ukumbi Mkuria ananitunza kabisa. Sio Mkuria tu, makabila yote tuna uwezo, nina uwezo wa kupiga makabila yote kwa kushirikiana na wasanii wengine. Na ile viongozi naomba sana watokee viongozi wengine ambao kuweza kutusaidia kusukuma hii tasnia ya music ya traditional na ngoma. Lakini nadhani inaendelea kimya kimya pembeni kwenye mahoteli huko watu wanafanya vitu vyao. Kuna vikundi vya ngoma ambavyo vinafanya vizuri, vinakwenda nje Ulaya, vinarudi. Hata mimi mwenyewe nimekwenda nje, nimeona. Mimi mwenyewe mpulizaji fluti sangula. Usiniambie kitu, napuliza ile kabisa na navaa vazi la kiasili kabisa.
Ile Omari na Liene ile.
Ile mimi naipiga vile vile. Kwa hiyo na Omar Naliene wakati yuko hai, mimi 38 nimefanya kazi na 38, nilichukuliwa wakati niko Toti, nakuja kuchukuliwa kidogo na kwenda kufanya kazi ya 38. Anaomba Komba bwana, Komba tunamuomba Mpiruka tukapige muziki. Wa 38 nimepiga. Lakini bahati mbaya sikuweza kushirikiana sana, ukaenda Ulaya, mimi wakaniacha. Kutokana na niko kwenye ajira ya Toti.
Mama Khadija Kopa yuko kimya sana kwa muda mrefu. Tatizo ni nini na nyinyi mnamwambia nini kuhusiana na kuingia mjini?
Hilo sasa siwezi kulifafanua sana kwa sababu ninaweza nikasema kwamba kutokana kwa sababu sisi Khadija Kopa ni mfanyakazi wa TOT. TOT kama TOT sasa hivi hawapigi kwenye maukumbi. Sasa hivi shughuli za serikali za chama, kama kuna sehemu kuna shughuli za chama tunakwenda kwa tunapiga, lakini kwenye maukumbi hatupigi, na ndio maana unaona iko kimya sana. Lakini kama tungekuwa tunapiga kwenye maukumbi ya kawaida basi Khadija angeonekana, lakini bado yuko vizuri kwa kusema ukweli. Kwenye shughuli za serikali utamuona, kama kule kwenye sikukuu ya Muungano kule Zanzibar, na siku ile iliyofunguliwa uwanja Zanzibar, uwanja mpya, tulikuwepo kule wote, tulipiga live pale, shughuli kama hizo. Lakini kwenye ukumbi za kawaida hizi kwa kweli kwa sasa hivi Nasema uongo, bado haijaamuliwa na wakati unajua kabisa kipindi cha kwanza sisi tulikuwa tunaongoza kwenye maukumbi saa 10 kamili, watu kibao kabisa TOT. Ile enzi ya zamani. Sasa unajua kila wakati kuna, yani niseme kila fani ina muda wake. Ha? Sasa hivi kuna bongo flavor, yani mchanganyiko yani. Sasa kila kitu kinaenda na, lakini sio kwamba Toti imekufa, haijafa. Toti iko vizuri sana na ina wapigaji wa vizuri sana. Na ndio maana mimi baada ya kustaafu nimerudishwa tena pale. Nashirikiana naye pamoja ili nini? Tusukume gurudumu hilo na kuweza kufanya maonesho yale yote ambayo kama ya serikali au ya kwenye harusi tumealikwa kokote kule tunafanya kazi. Kwa hiyo kama unaniuliza hivyo, yani kwamba ni hivyo ndio kwa madadabuzi mengine Khadija anaweza akakwambia vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo hakuna shaka.
Nyuma ya Saidi Mpiluka kwenye gitaa la solo la taarabu Tanzania unamuona nani?
Mimi sasa hivi gita la taarabu
Nyuma ya Saidi Mpiluka unamuona kuna mcharazaji gitaa gani wa solo anayekuja mbio?
anayekuja mbio hapa sasa hivi, wanafunzi wangu wengi sana wapo, kina Mauji, wao wanafunzi wangu. Nani? Hao ndio wanachipukia sasa hivi. Mauji nimefundisha mwenyewe, nilikuwa naye Toti mpaka amekuwa na sikuwa na uchoyo wote, nimemuonesha mimi mwenyewe. Mauji fanya hivi fanya hivi, lakini Mauji sasa hivi yuko vizuri, nasikia Mauji Mauji.
Nimezungumza naye leo tu wa Father Mauji, lakini hajakutaja kama mwalimu wake.
Tunasema hajanitaja, hayo ni makosa anafanya yeye, lakini mimi na mchango wangu, lakini sio kumlazimisha, usilazimishe sana. Usimlazimishe mtu. Lakini mimi na imani kabisa ushauri wangu ulikuwa mkubwa sana kwa Mauji. Na wapigaji wengine nadhani sijawazoea sana, lakini katika upigaji mimi nina touching yangu tofauti kabisa. Na utakuta nyimbo nilizorekodi mimi kuiga mtu inakuwa ni ngumu. Nyimbo ya Toti ya taarabu kuiga mtu kuipiga inakuwa ni shughuli, labda full stop Juni Choku ndio hiyo unaona watu wanaigaiga wanapiga kwa sababu ilikuwa rahisi, lakini zile zingine zote zile kupiga inawashinda kutokana na touching yangu ya mkono iko tofauti kabisa na wapigaji wengine.
Ukiangalia muziki wa taarabu unautazama kwa jicho gani hivi sasa?
Nikiangalia muziki wa taarabu upo vizuri, ila tu management ikiwekwa vizuri, mambo yatakwenda vizuri kabisa, kwa sababu kila utendaji inatakiwa unyooke, yani idara zile zikae vizuri, kwa sababu ukifanya vizuri hata mpenzi naye akiangalia sema hawa wako vizuri. Sio kwamba imeshuka ndio taarabu, lakini bado iko hai. Inategemea na viongozi kuweka vizuri mipangilio na kuwa waimbaji kujielewa kwamba mimi ni mwimbaji wa taarabu. Unajua taarabu mwimbaji anatakiwa awe smart. Watu wanamwangalia wanajua huyu kweli huyu nani, hii bendi ya Mtamba na Mungu. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Lakini ukijiweka rafu rafu, hata ukienda unajua umaskini unaficha umaridadi unaficha umaskini. Kwa hiyo unapokuwa safi, ukienda kuomba pale labda una shida fulani, unaweza ukasaidia kutokana na jinsi ulivyo, lakini umevaa vaa hivyo hivyo, nani anakusaidia? Hakuna.
Kuna siku ulishawahi kujuta kuwa msanii? Yaani limekutokea tukio hadi ukajuta kuwa msanii?
Mimi hakuna hata siku moja niliyojua kujuta yani kwamba kwa nini nimekuwa msanii. Hayo matatizo mengine ninajua mimi rohoni mwangu, lakini nikasema kwa sababu mimi msanii basi nimekomaa mpaka kufikia leo, sijagombana na mtu mpaka kufikia kuanzia mwaka 92 mpaka leo, mpaka marehemu Komba amefariki, Mungu amlaze pema peponi. Mpaka kufikia leo hivi bado naipenda music, sibagui sehemu yoyote. Nikiitwa kama kwa Mtamba na Mungu, nimekubali kurekodi nyimbo zote kwamba ninaye Mtamba na Mungu, nipo Toti. Na sehemu nyingine hivi nitatoa mchango vile vile. Natoa mchango zile ili wasanii, unajua wasanii wakikutana wakifanya kazi nzuri, basi na wao wanapata riziki, watoto nayo wanapata riziki, mambo yanakwenda.
Kipindi kile cha miaka hiyo unayoitaja ya 92, enzi za Tex Mpenzi, Ngwenji, Wrong Number, nyimbo ilikuwa dakika 5, 6, imezidi 7. Sasa hivi hadi dakika 20, 30, nusu saa huko. Ila alikupeni ukakasi nyinyi wapigaji.
Hili halitupi ukakasi. Kwanza ndio kwanza unajisikia kwa sababu unaachiwa, unapiga rhythm, maana inakuwa inapendeza sana. Sasa unapata feeling, inategemea na muziki wenyewe uko vipi. Maana kinanda kikikorea kule, huku unapata rhythm mpaka watu wanaocheza kule wanachanganyikiwa, wanasema kabisa, yule kweli Mpiluka kweli. Au yule kweli. Kwanza wapigaji wako wengi, au yule Mauji, au yule nani, kuna wapigaji wengine nani, Kisolo. Kisolo, kuna mtu anaitwa Kisolo.
Ni rafiki yangu sana Mwana Malui huyo.
Mwana Malui.
Siku moja anakuja kujaga kunisaidia hapa. Unaona? Vitu kama hivyo unavyopigiwa vizuri basi muziki unaona unaenda tu mpaka dakika sasa zimeongezeka na watu wanapenda mambo mengi, vionjo vionjo. Maneno maneno mazuri, maneno maneno mazuri, unaona muziki unaenda mpaka inafika dakika 10, 15. Lakini zamani ilikuwa dakika kidogo tu.
Siku bendi yako ya Tradition imechukua show. Siku hiyo hiyo Mtamba bendi wana show. Siku hiyo hiyo Toti inapiga. Utakwenda wapi?
Hapo. Hapo sasa inategemea. Sasa sikia, hapo mimi unajua mimi akili yangu iko vipi? Hapo ninachofanya mimi. Kwa sababu hata mimi nimekuja kwa Mtamba na Mungu sasa hivi, si ndio? Ushahidi hata kaka pale anajua. Mimi kama nikisafiri, yupo mtu anayekuja kupiga. Na ndio rafiki yangu ambao Kisolo. Bwana Kisolo, mimi natoka naenda labda naenda Ruangwa, kuna sherehe kule kwa waziri mkuu, au naenda kwa nani Magu huko wapi, nakwenda kuna shughuli ya chama kule, namwaga mimi naondoka, wewe kamata hapa. Ndio ninachokifanya mimi. Nadhani najiandaa mapema, kwa nishasikia hiyo basi najiandaa mapema. Kwa hiyo inakuwa haiharibiki chochote. Ninachofanya mimi hapa, yeye atakifanya, mimi nikafanya kule.
Kitu gani kikubwa kinaweza kikasababisha wewe kuhama bendi?
Kuhama bendi. Mimi kuhama bendi inategemea kwamba kwanza kwenye bendi inatakiwa kwanza msanii mwenyewe ujiamini kama mimi hapa niko kwenye bendi. Alafu sasa inategemea, unajua wengine wanafanya tu bendi kawaida tu basi ilindadi bendi, lakini kama bendi ina misingi, imesajiliwa, ni bendi ya ukweli ukweli, BASATA wanajua kwamba kuna bendi fulani. Kwa hiyo mikakati jinsi mnavyopanga ikiwa vizuri, hakuna haja ya kuhama. Unahama vipi? Kuna wengine wamehama kwenye Toti kule, wengi wamehama. Kina Marehemu na kina Masonyo walihama, au wengi wasanii wamebadilisha. Wamebadilika wewe. Mimi ndio nilikuwa nawapigia muziki. Nimepiga sana. Mimi sijatoka mpaka kufikia leo, hata kama nimestaafu nimerudisha tena Toti, lakini mimi sijawahi kutoka. Na
Kwa hiyo ulikuwa unashiriki pia hadi kwenye Achimene Ngule.
Achimene Ngule ndio na nyimbo za kupiga pale Achimene Ngule, unasikia Banza Stone marehemu, unasikia Side Mpiluka, Side Mpiluka. Rhythm ya nguvu ni hatari sana.